Bwana Has_Billion miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao waliwahi kuzungumza sana kuhusiana na mziki wa Harmonize, maisha ya Harmonize, ulimwengu wa mahusiano. Kipindi kile Harmonize amekuja na yule mrembo kutoka nchini Australia, alikuwa ni nabii mtumishi Mashimo. Nimelazimika kumtafuta atupe kwanza kidogo preview yake juu ya kile ambacho aliwahi kukiongea na hiki ambacho inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia haya mahusiano baada ya watu kumtukana sana Harmonize ya kwamba amerudia matapishi, amerudiana na bibi, shangazi, mtu mzima. Kitumishi imekaa vipi? Ye kama mtumishi, inaruhusiwa kijana kurudiana na mtu ambaye aliwahi kuachana naye ama kijana kurudiana na mtu ambaye amemzidi umri? Niko na nabii mtumishi Mashimo.
Kwanza kabisa, mapenzi hana umri wala dini wala kabila. Wanaomshutumu kwa jambo hilo wana shida ya kiakili, wana shida ya kimtazamo wao. Mapenzi hana umri. Tuna mfano mingi sana kwenye vitabu vya kidini. Mitume walioa wanawake ambao ni wazima. Mara tuna mingi sana. Kwa hiyo hakuna dhambi hapo. Lakini jambo la msingi, Harmonize alikosea. Nilimpa wito, njoo wewe na Kajala, njoo ili niweze kutamka neno juu yenu, nikate kamba iliyomo ndani yenu. Melo hawakuwa tayari mimi kukata kamba zao. Na kwa sababu hawakuwa tayari mimi kukata kamba zao, wana shida kubwa sana, hawataweza kuendelea wala hawataweza kufanikiwa. Pala kuna ndoa, Harmonize kuzalau kinachofanyika hiki ni shida.
Hakuna ndoa.
Kuna ndoa?
Mtumishi, hakuna ndoa.
Hakuna ndoa, nakwambia hakuna ndoa. Cha msingi kutakuwa na ndoa ya mfano, lakini sio ndoa ya kuigwa wala sio ndoa ya kuishi maisha.
Kwa hiyo hawatodumu.
Sio kudumu tu. Uchumba sio ndoa, wala ndoa yao sio haitakuwa ndoa. Cha msingi wakubali neno la nabii litamkwe. Harmonize ni kijana mdogo, kijana mzuri, ni fighter mzuri, lakini hana maono.
Hana maono.
Hana maono.
Maono ni kitu gani? Labda huenda watu wakawa hawafahamu.
Maono ni future.
Kwa hiyo hana future.
Unakiishi leo unachokuona kesho.
Okay, sawa. Watu wanazungumza, umezungumza masuala ya umri na vitu vingine. Kurudiana na mwanamke ambaye uliwahi kuwa naye, ukamdhalilisha, ukaomba msamaha, akakubali kurudi. Wengi wanamtukana sana Kajala. Amekosea sana kwa maamuzi aliyoyafanya. Imekaje?
Ndio maana Kajala amerudi kwa Harmonize kwa mission. Hajarudi kwa ajili ya ndoa. Lakini vile vile Harmonize amemtaka Kajala kwa ajili ya mission ya kuchukua nyota yake. Yaani Kajala, Harmonize anataka achukue nyota nani? Achukue nyota ya Kajala. Kajala na nyota kubwa sana. Na Kajala amerudi kule ili kuchukua, umeelewa, mali za nani? Za Harmonize. Hajarudi kwa ajili ya upendo, hajarudi kwa ajili ya amani. Ndio maana akasema kama wana upendo wamemaanisha kuoana, wangetii neno la nabii, wangekuja.
Wamtafute Nabii Mashimo.
Wangelikuja, ningekata ile kamba, ningetegua yale mabomu, na kisha wangeingia kwenye ndoa nzuri ya amani na ya mfano kwa ajili ya kuigwa.
Mwanazibio, nimechoka. Niwe mkweli, nimechoka.
Na utachoka na jasho litatoka. Umepata vizuri? Kukataa maono haya ni sawa na kutafuta jasho kwenye kwapa la kuku. Yaani ndoa ya Harmonize au uchumba wake ni sawa na kutafuta jasho kwenye ngozi ya ng'ombe.
Mwanazibio, ni mambo ni mazito. Napata vigugumizi vingi kulingana na ambacho anakizungumza Nabii Mashimo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo watu wanavizungumza mitandaoni ni kwamba Kajala hana mapenzi ya kweli kwa Harmonize. Umelizungumza, Kajala yupo kwa mission maalum kwa Harmonize. Ameshanunuliwa gari.
Na Harmonize, zile gari hazikununuliwa wakati Kajala amesharudi. Gari zimetumika kama chambo. Hivi ni nani amekwenda baharini kuvua samaki kwa ndoano bila kuweka chambo?
Nadhani hakuna.
Ni studio gani ya muziki hapa duniani ambayo haina sound proof?
Anadhani hakuna.
Hakuna. Kwa lazima Harmonize atengeneze sound proof ili ampate nani? Kajala.
Kwa hiyo gari ni soundproof ya kumchukua Kajala.
Gari zile mali ni sound proof.
Kuna watu wanasema pia sio zake.
Mimi toka mwanzo nilisema kadi za gari aonyeshe. Kuchonga namba sio shida.
Aliposti lakini zile.
Haina shida nini?
Aliposti kadi fulani zimeandikwa Kajala, Kajala 1 ni nini.
Haina shida. Haina shida, zinachongwa.
Kwa inawezekana kabisa sio za kwake.
Kadi inacheza si namba, rangi ya gari. Lakini mimi sipo huko. Iwe ni za kweli ama si za kweli, mimi nipo kwenye mission tu ya kuvunja maagano yaliyomo kati yao basi.
Wengi wanasema kama nilivyosema, Kajala ameenda pale kwa ajili ya kuchuma pesa. Sawa, hilo tunaweza tukaliona maybe likajitokeza. Sijasema ripo ama litajitokeza, maybe linaweza kujitokeza. Harmonize atachuma nini kwa Kajala? Kwa sababu Harmonize amemzidi Kajala karibia kila kitu.
Nabii mwenyewe na njaa, ndio hivyo. Nabii mwenyewe na njaa. Kwa hiyo jambo la msingi hili tu ni moja. Kajala Harmonize waje mbele yangu, nipige niweke mkono, tufunje kamba, wasonge mbele.
Wapige magoti. Wakati tunafunga na Mwana Has_Billion tunafunga kwa sababu naona kuna simu nyingi za kinabii zinaingia hapa. Tumalize sasa, nijue tu mission gani labda Harmonize anaweza akawa anahitaji kwa Kajala, sababu kama ni uchumi Harmonize amemzunguka Kajala.
Mimi sipo huko. Cha msingi wakubali kuja, wasipokuja watalia, na ni kilio kizuri kabisa. Halo?
Mwana Has_Billion, nilikuwa napiga story na nabii mchungaji Mashimo, mmoja wa watu ambao of course kwa wale ambao fahamu nadhani watakuwa walipata nafasi ya kuweza kujua nini ambacho aliwahi kukizungumza kipindi kilichopita. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Ndio maana Kajala amerudi kwa Harmonize kwa mission, hajarudi kwa ajili ya ndoa. Lakini vile vile Harmonize amemtaka Kajala kwa ajili ya mission ya kuchukua nyota yake. Yaani Kajala, Harmonize anataka achukue nyota nani? Achukue nyota ya Kajala. Kajala na nyota kubwa sana. Na Kajala amerudi kule ili kuchukua, umeelewa, mali za nani? Za Harmonize. Hajarudi kwa ajili ya upendo, hajarudi kwa ajili ya amani. Ndio maana akasema kama wana upendo wamemaanisha kuoana, wangetii neno la nabii, wangekuja.
Wamtafute nabii Mashimo.
Wangelikuja, ningekata ile kamba, ningetegua yale mabomu, na kisha wangeingia kwenye ndoa nzuri ya amani na ya mfano kwa ajili ya kuigwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.